Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuendelee na darsa yetu ya Riyadhu Salihin, ikiwa ni ukurasa wa 57, babu almubadarati ila alkhairati wa hathi man tawajjaha lilkhairi ala likbali alaihi biljiddi min ghairi taraddudi. Kwa hiyo tunahimizana juu ya kheri, lakini pia kwa yule ambaye tayari anaifanya aifanye kihakika. Hadithi ya nne, Rabi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, ayu sadaqati a'dhamu ajra, sadaka gani yenye malipo makubwa zaidi? Kwa maana ni sadaka gani iliyokubwa kwa malipo? Manake hiyo ambayo ina malipo makubwa zaidi. Qala, akasema antasaddaqa wa anta sahihun shahihu, ni kutoa sadaka na hali ya kuwa wewe ni mzima tena mwenye pupa. Shahihu, kwa maana ni mtu ambaye unataka bado kila kitu kikujie. Shuhu ni hali fulani kama ya wivu, uchoyo, yani kutaka upate wewe tu usipate mwingine. Kwa hiyo wakati huu wewe ukaamua unahangaika kuchuma, alafu unachokipata tena ukaamua kuna sehemu kuna kheri ukatoa, kuna sehemu kuna hili latakiwa ukafanya, malipo hayo ni makubwa zaidi. Takhsha alfaqra, bado unauogopa ufakiri. Wataamulu lghina, na unataraji utajiri. Kuna mtu anatoa akiwa haogopi ufakiri, ana maviwanda, ana manini, anaingiza kwa siku mabilioni kwa mabilioni. Sasa huyu leo kafuatwa shida ama kapelekewa jambo la sadaka la kufanya la 100,000 ambayo yeye kwa siku anaingiza mamilioni kwa mamilioni, akitoa sadaka anapata ujira. Lakini wewe ambaye wakati mwingine umeanza sasa biashara ya 200,000 tu, faida hapo ni 20,000 tu, tena hata hujauza ukajua itakuja kweli faida wala haiji, lakini umesikia kuna mnada wa sadaka, wewe ukatoa 10,000, ukatoa 5,000, wewe ndo unayetabiriwa kwenye hadithi kama hii, na ndio jawabu la kwamba hiyo sadaka yako hiyo ni sadaka iliyokuwa na malipo makubwa zaidi. Wala tumhil hatta idha balaghat alhulqum, wala usipuuze, usitoe muda mpaka roho ikafika kwenye shingo. Qulta lifulani kadha walifulani kadha wakad kana lifulani, fulani ana kadhaa, manake apewe au ananidai, wa fulani kadhaa, na ilikuwa fulani naye ana hivi. Muttafaqun alayhi. Alhulqum ni majra nafasi, mahali pa mshipa wa kupitishia pumzi, mshipa wa pumzi. Walmariu majra taami washarabi, na hii ni mifupa miwili ambayo au mishipa miwili ambayo chinjo la Kiislamu linazingatia kutoka roho kiumbe kwa kukatwa mishipa miwili hii, ili mnyama aitwe amechinjwa, Baada ya kanuni zote za kuchinja, lakini pia iwe imekatwa hii mishipa miwili na ametokwa roho mnyama kwa kukatwa mishipa hiyo. Unaweza ukamkata mguu, maumivu yakawa makali mpaka akafa. Ukamkita mkuki hapa kwenye tumbo, maumivu yakawa makali mpaka akafa. Ama hapo hapo shingoni ukamkata huku kwenye juu ya shingo kwa nyuma huku, maumivu yakawa makali mpaka akafa. Haitozingatiwa kuwa hilo ni chinjo la kisheria, lakini chinjo la kisheria ni kupitia kukata mari na hulkum. Kwa hiyo tunahimizwa, ikiwa ni kutoa utoe mapema, ikiwa ni sadaka utoe mapema, ikiwa ni madeni unadaiwa utoe mapema, ikiwa ni usia uhusie mapema. Na bado tunaingia pale pale katika mubadara fil khairat. Alkhamis, hadithi ya tano, an Anas radhiallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam akhadha saifan yauma Uhudi, alichukua upanga siku ya Uhudi. Faqala, akasema, man yaakhudhu minni hatta man yaakhudhu minni hadha, nani atakayeuchukua kwangu huu, akimaanisha huu upanga. Fabasatu aidiyahum kullu insani minhum yaqulu ana yaqulu ana, wakanyanyua mikono yao wakanyosha mikono yao, kila mtu katika wao, kila mmoja anasema ana ana. Qal, Mtume sa salamu akarudia, man yaakhudhuhu bihaqihi, nani atakayeuchukua upanga huu kwa haki yake? Faahjaba alqaumu, jamaa hapo wakajizuilia, wakawa sasa kila mmoja kama anarudi rudi nyuma nyuma, hafunguki. Faqala Abu Dujana radhiyallahu anhu, akasema bwana mmoja anaitwa Simaku bin Kharasha maarufu kama Abu Dujana, akasema ana akhudhuhu bihaqihi, mimi ndo nitauchukua kwa haki yake. Baada ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama haquhu, kwani haki yake ni ipi ya Rasulullah? Mtume akamwambia ni kupigana nao, ni kupigana kwa upanga huu mpaka ushinde au uuliwe, mpaka ushinde, Mwenyezi Mungu alete nusra, au itokee bahati mbaya uuliwe. Hapo ndio utakuwa upanga huu umeushika na umeuchukua kwa haki yake, sio ile kwenda mara umefanya hivi, umefika mahala wageuza mbio wakimbia. Abu Dujana alielewa hayo na akasema kama ni hayo mimi nayaweza. Fa akhadhahu fafalaka bihi hama almushrikin, akauchukua upanga ule na akapasua kwa upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vichwa vya washirikina. Rawahu Muslim.
Mandema Makupela Jamika Mandema Makupela iko.
Ismu Abi Dujana, jina la Abi Dujana ni Simaku bnu Kharasha. Qauluhu ahjama alqaumu, neno lake ahjama alqaumu ai tawaqafu, walisangaa. Wa falaka bihi, maana yake shaqqa hamal mushrikina ay ruusahum, walipasua vichwa vya washirikina. Asadisu, hadithi ya sita, ani Zubair ibn Adi qal ataina Anas ibn Malik, tulimwendea Anas ibn Malik radhiallahu anhu, fashakauna ilaihima nalqa min alhajjaji, tukaenda mshtakia Anas bin Malik yale tunayokutana nayo kutokana na Hajjaji. Faqal, akasema Anas bin Malik, isbiru fa innahu la yati zamanun illa walladhi ba'dahu sharru minhu, vumilieni, hakika mambo yalivyo hazijizama ila zilizo baada yake ni mbaya zaidi kuliko zilizotangulia. Hatta talqau rabbakum, mpaka mje mkutane na Mola wenu.
Sami'tuhu min nabiyikum, haya maneno haya nimeyasikia kutoka kwa mtume wenu. Kwa hiyo wewe ukikuta kuna jambo hilo, bado ni fursa hizo. Ndio maana unaweza kukuta saa nyingine watu wanalalamikia mambo ya uongozi, kwamba uongozi sio mzuri, yaani mambo labda ya kisiasa hivi, ikawa mtu anasema sijui labda kuna kiongozi huyu hatufai, kiongozi huyu hatufai, sasa tuingie sijui tufanye mambo gani ya ovyo ovyo. Ule wakati ambao unaona kwamba kuna uongozi sio mzuri, huo ndio mzuri, lakini yatakayokuja kwa sampuli hiyo ya viongozi wanaweza wakaja wakawa zaidi ya huyu. Ah, afadhali alipokuwa fulani, afadhali alipokuwa fulani. Na haya tunayashuhudia humu, hata viongozi wetu tunaona akiwepo mtu kila mmoja, ah, huyu bwana kumbe katili hivi, huyu bwana kumbe, akiondoka akija mwingine atasema ah, bwana bora fulani, tulisema tutamkumbuka. Sasa unaona haya ndio maisha yanajirudia rudia. Kwa hiyo cha kufanya wewe, huo huo muda huo upupie. Kama unaona sasa hivi kunaonelewa, unaona sasa hivi hakuna uhuru, unaona sasa hivi kuna nini, utakuja kushangaa. Sawa, utakuja kushangaa baadaye, utakuja kushangaa baadaye yanayokuja ni mazito zaidi. Kama mfano labda nchi yetu kama hii ya Tanzania, unalalamika, lakini sasa hivi uko madrasa, umekaa hapa na watoto unasomesha, hakuna vikwazo, hakuna nini, lakini ukianza kuzembea, hujui aweza kaja mmoja tu akasema Tanzania ni marufuku madrasa, na yeye ndio yuko kwenye kiti pengine, utakuta watu mtafundisha kuibaiba, njooni sijui wapi uko, waliyadhu billah. Kwa hiyo kila ukiona kuna mazito, basi ujue kwamba yanayokuja baadaye ni mazito zaidi. Kwa hiyo wewe itumie hii fursa ya sasa kufanyia mambo yako ya kheri. Watu wanapata misafara ya kwenda hija ndege kwa ndege. Nasikia Zanzibar wamekuja ndege ngapi, Tanzania bara ndege ngapi, mashariki kwa mashirika kwa mashirika. Hao wote wanaomba vibali kwenye ofisi hizo hizo za nchi, ndio wanapewa vibali. Sasa kama wewe unaanza kutuhumu kwa kila jambo, mara waambiwa ni marufuku, kwa pesa unazo, lakini waambiwa ah, hatutoi vibali vya kwenda Saudi Arabia, hatutoi vibali vya, unafanyaje? Kwa hawa jamaa waliambiwa maneno mazuri tu, isbiru fa innahu la yati zamanun illa walladhi ba'dahu sharru minhu. Hadithi ya saba, an Abi Hurairata radhiallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala badiru bil a'mali sab'an, harakieni amali saba. Hal tantadhiruna illa faqran munsia, amngojei ila ufakiri, ufakiri ambao ni wenye kusahaulika. Maanake mtu unakuwa fakiri mpaka unakuwa kama huna maana mbele za watu, hushirikishwi kwenye lolote la kifamilia wala la kijamii, haupo. Haya ndio mambo ambayo yanaweza yakaja yakatutokea baadaye. Kwa hiyo ukiwa una kijinafasi kidogo sasa hivi, maana yake kitumie. Au ghina mutghian, au unaweza ukajiwa na utajiri wenye kupituka mpaka, ukajiwa na pesa wewe mpaka ukawa huna nafasi ya kumwabudu Mungu tena, kama vile alivyofanya bwana Thalaba. Thalaba kisa chake kinazungumzika. Au maradha mufsida, au maradhi yenye kuharibu, au maradha mufsida, au maradhi yenye kuharibu, au harama munfidha, aidha ni maradhi yenye kuharibu, ndio kama mtu ghafla umekuja umepata sijui ni stroko, sawa, mtu ukapata stroke, huwezi tena kufanya jambo lolote, maskini ndio basi sawa. Au maradhan mufnida, au maradhi yenye kuharibu maneno, maana yake yakawa imekutia katika hali ambayo huwezi tena kuzungumza vizuri, maneno hayatoki. Wataka kuswali Allahu akbar, huwezi kuisema, subhanallah huwezi. Hiyo ni hali pia inaweza ikakutokea. Au mauta mujhiza, au mauti yenye kumaliza kabisa.
Yakakumaliza haraka, ikawa ndo tayari umekufa. Au dajjal, au ukawa hukuumwa, ukawa hukupata ufakiri wa kukushughulisha na utajiri wa kupituka mpaka na maradhi, lakini akapata dajjali. Si kuna shari ya dajjali inakuja? Je, ikikufikia kama hujafanya kheri mapema, fasharu ghaibin yuntadharu, basi shari ya ghaibu ingojewayo katika mambo ambayo yamejificha katika ghaibu yake Allah na dajjal, au saa, au kiama chenyewe kabisa. Fasaatu adha wa amar, kiama kinatisha zaidi na ni kichungu zaidi. Kwa hiyo mambo ya saba haya ndio yatakiwa kila mmoja achukue tahadhari, afanye haraka matendo mema, ili yakija yakimtokea hayo miongoni mwayo awe kashafanya kheri zake. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Na hadi hapa tutaishia katika hadithi yetu hii, insha Allah tutaendelea katika darasa ijayo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.